Space Kwanza on the beat.
Nilipomwona don't hate me no more. Maria, Maria, ntakuja kwenu wapate kunijua.
Yeah.
Oh bibi we, na tena najua wahuni moyo wako washauchubua, ntautibu we. Maria, Maria, what is love?
Hey, hey.
Baby, don't hate me, don't hate me no more.
Yeah.
What is love? Baby, don't hate me, don't hate me no more. Maria, Maria, ntakuja kwenu wapate kunijua. Oh bibi we, na tena najua wahuni moyo wako washauchubua, ntautibu we. Maria, Maria, ntakuja kwenu wapate kunijua.
So what? Hey, hey, we.
Oh bibi we, na tena najua wahuni moyo wako washauchubua, ntautibu we.
Yeah, yeah.
Wasikutambie bambie, hisia zako kawasha nari.
Yeah.
Maria, Maria.
Yes, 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 yes. E bwana, mtu mzima LigoMaster anakuambia Maria Maria. Bwana, burudani safi kweli kweli, na mimi bwana nilikuwa na enjoy hapa burudani mzuri, na bila shaka nawe pia umeenjoy ngoma kali, burudani kali kutoka kwa mtu mzima LigoMaster. Kama ambavyo nilikujuza pale mwanzo kabisa, nitakuwa naye hapa mjengoni kuzungumza naye mambo kadha kadha kuhusiana na muziki wake, na leo kwa surprise, na kila siku mnaisikia ngoma ya LigoMaster Insobile, lakini pia na Why.
Oh yeah.
Mara nyingi sana nilikuwa naicheza. Leo ni siku ya kwanza kabisa tunabahatika kwa wote hapo kwenye Dokezo Sunset, na kuwepo kwenye Dokezo Sunset ni mara chache sana tunakuwa na interview. Kwa hiyo ni kama baraka hivi.
Yeah.
Na interview zote za Dokezo, kazi ambazo zinatambulishwa kwenye Dokezo mara zote huwa zinakwenda. Yaani zinakwenda. Mfano tosha tulimbless hapa Elia mama.
Okay, na mama, yeah.
Dokezo ilimpeleka mjini mama. Kwa hiyo leo pia LigoMaster kupitia Maria na kuhakikishia itaenda mjini.
Wow. Asante, asante sana, asante sana.
Hakika sana. Bwana, karibu sana Lego.
Bwana, nashukuru sana K2, asante sana.
Tuanzie wapi? Kwa Maria, tuanzie kwenye Msobe, tuanzie wapi? Tuanzie. Nachanganyikiwa kabisa hivi. Nachanganyikiwa.
Okay.
Bwana, nataka kufahamu, lakini pia wananachingwea wanataka kumfahamu Lego. Lego ni nani bwana Lego?
Yeah, kweli kweli.
Tuanzie hapo kwanza, mfahamu Lego.
Okay.
Wanasikia tu kazi mimi nacheza, lakini hawamfahamu Lego.
Kazi na LigoMaster na ni logo yangu ya sanaa.
Ndio.
Najulikana kama LigoMaster, lakini jina langu halisi naitwa Aronius Edward Mwakamele.
Lego. Ndio.
Ya, ni mzaliwa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe.
Okay.
Nimefika Lindi Nachingwea kiutafutaji, nafikiri mazingira tu ya vijana kuweza kujaribu kutafuta riziki.
Mapambano.
Ya, kwa sanaa ya mziki ni sanaa yangu, ni mwandishi wa mziki, ni mwanamziki naimba pia. Na nashukuru sana, asante sana kwa support yako kwa kweli Nachingwea FM, na mimi kwa namna moja ama nyingine niseme kweli imekuwa ina rise up maswali kwa wengi, sababu nimekuwa nikisikia kazi zangu zinachezwa hapa, ikiwepo Nsobile ambayo ni kazi ya muda mrefu sana.
Okay, nataka nifahamu safari ya Lego ilianzia wapi? Ngoma yako ya kwanza. Unajua kila msanii ana safari ambayo ameanza nayo.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu Lego alikoanza mpaka sasa alipofika mzee wangu.
Ligo katoka mbali sana. LigoMaster katoka mbali sana na nafikiri ni 2001, mwaka 2001 mimi ndipo nilipoanza kuhisi na upenda zaidi mziki. Ukiachilia mbali kusikiliza, niligundua kama nina uwezo wa kuimba pia. Na niligundua nina uwezo wa kuimba kwa kuwa nilikuwa na uwezo wa kufanya cover za watu hasa nikiwa shule.
Yes.
Nilikuwa naona Sehemu tukiwa tunaenda form 1 kipindi kile kuna zile njuka mugia sijui, na ukifika unakutana na form 2 form 3 wanawapress nini, wanawapa adhabu. Mimi adhabu yangu niliyokuwa napewa ilikuwa ni kuimba tu. Mdogo wangu, hebu imba nyimbo ya mtoto wa geti kali hapa, fanya nini. Kwa hiyo nilikuwa naimba imba sana tangu shule. Kwa hiyo nikapenda kuimba, nikawa naimba kwenye zile school debates, nikawa naimba kwenye mashindano tofauti tofauti. Basi safari yangu ya mziki ilianza hapo na kufanikiwa kurekodi wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Picha Zako.
Picha zako.
Picha Zako, na of course ni wimbo ambao ulini bless up kwa Mbeya. Ni nyimbo ambayo ilienda sana kwa Mbeya. Ilikuwa ni mwaka 2007, 2007. 2007 nimeifanya, nikaja nikairudia nilipofika Dar es Salaam, nikairudia mwaka 2009, ikatoka na quality ya aina fulani hivi. Ni nyimbo ambayo ilienda sana.
Yeah.
Baadaye 2011 nikaja na nyimbo ambayo nayo ili blow up sana, ilitembea sana. Ile nyimbo niliikuta Lindi nikiwa nakuja huku ya na sehemu nilipoikuta nilikuta mashambani huko Matekwe Matekwe huko.
Wewe ukashangaa. Ukashangaa mwanangu.
Nikashangaa sana, na mtu wa kwanza kuikuta alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ndo alisikia, oh, nimesikia nyimbo yako somewhere. Kwa hapo mimi nikienda vijiji vya Nachingwea najulikana kama Kanjiginjigi, lakini nilikuwa na nyimbo ambayo inaitwa Kanjiginjigi.
Jijiji.
Kwa waliamua kuni bless up na hilo jina baada ya kuona, hey, master ndio wewe umeimba eh. Kwa nikawa hivyo, nikawa famous sana kwa vijijini. Lakini nyuma huku nikafanya kazi nyingi sana pia, manake nilishakuwepo pa Mshibola pale Masasi pia ya kwa Sahich pale ya nafikiri na Nsobile ndo ilikotoka, ya ilitoka pale.
Yeah, kwa saa hichi. Unaona kuna mkono hapa nimeusikia. Msobile.
Ni kipindi ambacho nilikuwepo pale, niliwahi kukaa kama manager, nilifanya kazi na yule mshikaji wangu kwa kipindi kirefu. Kwa ni sehemu ambayo nilifanya collab nyingi za kutosha na watoto wa kusini, lakini ni sehemu ambapo nilifanya kazi zangu pia nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo kwa Masasi naweza nikawa sikuwa mgeni sana kwenye masikio ya watu, sababu nilisha kuwepo kwa kipindi fulani na kuna movement nyingine kubwa tu ambazo tulikuwa tumezifanya kwa pamoja pale. Kwa hiyo Nsobile ni kazi ambayo kwa huku ilifika, nafikiri ilifanikiwa kupenya na kufika Nachingwea, lakini nilikuwa niko nyimbo aliifanya Sahich, beat alinipigia Sahich.
Yeah.
Of course vocal nilifanya mwenyewe na alinisaidia mshikaji wangu mmoja anaitwa Newton wa Kubaka Again. Tulifanya vocal, lakini mixing bahati nzuri siku hiyo alikuja kufanya Peace Moko, alikuwa ameitwa na Sahich kuja kufanya nyimbo.
Yes, alikuwa anafanyaga kazi
Ya, aliitwa, nafikiri kuna nyimbo Sahich aliona da, siwezi nikazifanya finishing peke yangu, hebu ngoja nimuite huyu mshikaji wangu ajaribu kuzigusa.
ndio kagusa hiyo Msobile.
Na kwa alipofika akaja kuzigusa zile nyimbo, lakini usiku ule tulikuwa wote studio. Then akaisikia Nsobile, ah, master, hii nyimbo ya nani? Na ni nyimbo yangu. Ai, si nyimbo nzuri sana. Kwa alini bless up hivyo yani, akaamua kuifanya usiku ule baada ya kumaliza maliza project nyingine. Tena alfajiri kabisa, mimi mishale ya saa 11 saa ngapi, akawa anaigusa gusa pale anaipiga nyimbo ikatoka kama hivi. Nafikiri ndio ilipata na lift pia ya kuweza kufika mpaka Nachingwea.
Nachingwea.
Ya.
Okay, bwana, mimi nimefurahi sana kuelewa safari yako ya muziki kitambo sana, nazungumzia miaka 2006, 2007, huko mbali sana ambako si ndio tumeanzia huko kitambo hicho.
Yeah. Yeah. Na.
Na muziki wa kipindi kile ni kweli mpaka umefika leo. Yes, unajua game la zamani lilikuwa yani ukitoboa, yani ukifanya muziki wa zamani ilikuwa kweli enzi zile unakuwa tape nini kuzungusha, unajua unadundia biti ya Mambele akina 50 Cent unatembea nayo
Yeah. Na. Yeah. Marudia beat, ndio. Yes.
yani biti na ni ya kuchana wewe unaimba.
Yeah, wewe unaimba. Yeah. Sure.
Kwa hiyo sio jambo dogo sana.
Very true.
Kwa hiyo ukomavu unakuwa mkubwa sana.
Yeah, very true.
Mimi nimeona kazi ya Msobile, nimebahatika kuisikiliza Msobile, nimesikiliza Wai.
No. Why? Yeah.
Kwani Wai? Tuanzie kwenye Wai kwanza, kwa sababu ndio mwezi wa wapenda nao makopa kopa.
Oh yeah, sure. Yeah.
Kwa nini Wai?
Why ni nyimbo ambayo ilizaliwa tu kama idea. Ilizaliwa kama idea kwa sababu mimi ni msomaji sana wa vitabu. Ni msomaji wa vitabu, hata ukishika simu yangu utakutana na shelf za vitabu. Kwa wakati fulani huwa kuna, unajua kuna story wakati mwingine unaweza ukaisoma afu ukasema, man, hii ni kitu inaweza kumtokea mtu huyu, unajua eh. Yaani ukawaza, au mengine ukawaza kabisa kwamba hivi hili linawezekana kweli likatokea likawa katika mfumo wa hivi. Anayelifanya anakuwa timamu au la. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilizaliwa, nafikiri ni kuna maandishi niliyasoma somewhere, wazo likazaliwa, then nikajikuta nimeandika nyimbo ya Why. Lakini ni nyimbo ambayo inazungumzia mahusiano Ni kama inatahadharisha mahusiano kwamba wakati fulani unaweza ukawa upo kwenye mahusiano ambayo yako very perfect, mahusiano ambayo yanakupa furaha, lakini yani ni kama ni better ukawa aware, yani ukawa makini kwa sababu wakati wowote kile ambacho ni kizuri kinaweza kikakuharm pia kikageuka, yani kile kinachokufurahisha kinaweza kikakunyima furaha pia wakati fulani.
Yes. Sahihi.
Kwa ni kama ni awareness, maana nasema chunga moyo wako usije kulia kama vuvuzela. Nafikiri sauti ya vuvuzela tunaijua. Mapenzi ya mwisho huwaga matamu, kwa sometimes pretenders ni wengi pia.
Ni wengi sahihi.
Unaweza ukawa na mtu ambaye unahisi ni mtu sahihi lakini si sahihi, ila kwa kuwa tu unasukumwa na nguvu ya mapenzi na unajua unapokuwa unapenda unagundua upo na mtu sahihi. Unalazimisha moyo ujue uko na mtu sahihi, lakini yamkini hauko na mtu sahihi.
Yes, nimeelewa vizuri kwenye wai, lakini sasa nije kwa ujumla wake. Mziki wako bwana LigoMaster. Mimi sasa najua sasa Lego, kumbe ni LigoMaster.
Na yeah.
Jamii yani unajua kuna kila msanii yeye anafanya mziki kwa namna ambavyo yeye anaona. Kuna watu wanafanya mziki kwa sababu tu mimi najisikia tu kimetoka kitu tu, lakini wewe kwenye mziki wako huu jamii umewatengenezea chumba kipi yani jamii ambao wanaosikiliza mziki wako, chumba gani ambacho umewatengenezea wananchi ambao wanasikiliza mziki wako?
Yeah. Yeah. Ya, asante sana. Swali zuri sana. Swali zuri na swali kubwa sana kwa sababu sanaa inahusisha moja kwa moja jamii ya watu ambao, sababu mimi ni fanani na hadhira ambayo ninapoandika na kuimba napaswa kuiishi ile hadhira. Natakiwa kuifikia ile hadhira na kuigusa kwa namna moja ama nyingine. Naipa nafasi kubwa sana jamii, isipokuwa nina tofauti sehemu moja. Watu wanajaribu kutengeneza mziki ili kujaribu kuiteka ile jamii, yani kuendana na jamii kwamba jamii iko kwenye sehemu fulani na mimi inabidi niende na ule mwelekeo.
Yes.
Lakini nafikiri mimi naweza nikawa niko tofauti kidogo. Mimi nafanya muziki ili ikiwezekana hata jamii inifuate na kujaribu kuyaishi mawazo yangu pia. Nafikiri tofauti na inakuwa hapo. Mziki wa sasa hivi ukiuangalia si kama mziki wa zamani. Ni mziki ambao umekuwa na misamiati ya aina fulani ambayo wanasema ndo ya kwenda, of course.
Yes.
Mziki ambao una matusi hata kama ni ya mafumbo, ni ya nini, na uandishi fulani hivi ukiwa unasikia wakati fulani unakuwa terrified kwamba hata mwanangu akisikia, yani mbele kuna wakati fulani kuna mabinti wadogo unakuta tunakuwa tunajaribu kuwasikiliza wakiwa wanaimba, then unajiuliza hivi anachokiimba anajua maana yake au la.
Watoto wadogo wanaimba vitu vya ajabu ajabu.
Watoto wadogo wanaimba vitu ambavyo mwenyewe unagundua kabisa da misamiati ni matusi makubwa, lakini watoto wanaelewa au just wanaimba. Wenyewe wanasema ndo mziki ambao unaondoka sokoni, ndo mziki ambao unauzika, lakini mimi sifanyi mziki wa aina hiyo. Labda ni kwa sababu kama ulivyozungumza ni waandishi wa zamani kidogo. Kwa nitafanya mziki ambao nina uhakika hata mwanangu siku za usoni hata ni jaji ovyo, yani kwamba mzee alikuwa anaandika vitu gani.
Yes. Yes.
Mziki wangu uko very perfect. Yani ni mashairi, ni ushairi, ni mashairi. Sidhani kama nina room ya matusi au maneno magumu ambayo yanaweza akanifanya hata mtu mzima au mtu wa dini. Kama nilivyokuambia mimi Kanjiginjigi nishaitwa mpaka kanisani, mpaka mchungaji alishawahi kuniita kwa mfano Kanjiginjigi, ushaona? Ni jina la nyimbo hiyo.
Yeah.
Then ananiita kanisani, lakini ile haikuwa nyimbo ya dini. Ushaelewa?
Okay.
Lakini ni kwamba ina maneno na manners ambayo hata mchungaji akiwa madhabahuni hakuona ukakasi kuniita kwa jina hili.
Hakuna nafasi. Tarudi mbele tupate kidogo mistari ya kajingijingi.
Yeah.
Naona ile yes, na jambo.
Nafikiri tutafanya follow up pia, pengine hata kazi yenyewe iweze kupatikana na kufika.
Yeah. Yes.
Ilikuwa ni kazi ambayo ni ya muda kidogo, lakini ni kazi ambayo inaishi kutokana tu na zile message zake.
Okay, bwana tu kesho ni siku ya wapendanao. Ya kila siku tunapendana, lakini kesho kama ni siku special hivi ya wapendanao.
Oh yeah. Tumetengewa siku na
Bwana, kwenye kazi yako hii ya sanaa unaoifanya ya muziki huu na namna ambavyo inaambia uandishi wako inatibu, unajua muziki ni tiba.
yeah.
Unadhani kwa kesho inatibu makundi yapi ambayo unaamini kwamba na kazi zangu mimi mtu akisikiza kundi fulani linapata tiba kupitia muziki ninaofanya? Kuna kundi hapa nalibeba naondoka nalo linapata tiba kutokana na aina ya muziki mimi ninaofanya. Kwa kesho, maana kesho ni siku ya wapendanao, lakini unaamini kabisa kuna mtu kesho akikaa hivi akimsikiza Lego, kama kulikuwa na vidonda fulani basi anavitibu, lakini kama kulikuwa alikuwa anawaza jambo fulani alifanya, akisikiliza muziki wa Lego unampa alamu fulani.
Bahati nzuri sana, kuna kazi tatu ambazo tayari zimeshafika kwenye hii station ya Nachingwea FM.
Sobile, Wai na Maria.
Nsobile, Wai na Maria. Ukiangalia Nsobile, Nsobile ni neno la Kibantu, ni Kinyakyusa. Maana yake nimekosa au nimekosea.
Okay.
Ndo maana yake. Kwa pale nilivyokuwa nasema mma mwe Nsobile mwe, maana yake nimekosa, nimekosea kweli, naamini.
Okay. Unakili.
Nakiri nimekosa, na ndio maana nasema mwandani ninakiri kwamba nimekosa. Na kama ninakiri basi nastahili msamaha, kama unakumbuka baadhi ya maneno kwenye ile nyimbo.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaiona ni sehemu ya mahusiano. Yaani kwenye mahusiano kupo kuteleza, kupo kukoseana. Kwa kuna mtu ambaye inawezekana mpaka tunaingia kesho hiyo Februari 14, kuna mtu amekosewa, kuna mtu amekosea.
Yes.
Ni sehemu ya mahusiano. Nafikiri inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya kufanya amendment na kulipa. Na uzuri wa kukoseana ni kwamba mnapopatana ni kama penzi linakuwa linaanza upya. Kwa hiyo nafikiri mziki wangu una room kubwa, kwa sababu kuna kazi kama Why pia, ukiisikiliza Why pia inaku alert, inakupa tahadhari kwamba mahusiano huwa yanakufa. Yaani huwa yanazaliwa, huwa yanakufa, yana survive.
Sahihi.
Kwa hiyo kuwa na awareness, not mahusiano yako yanaendaje endaje, yako kwenye mlengo sahihi, yapo sehemu, yani lazima uwe na alert. Lakini Maria ya tatu ni ya binti ambaye na muahidi kwamba nitakwenda kwao.
Kwenda kuchukua jiko.
Nitakwenda kwao kwa ajili ya kumuoa, na nikiwa namwambia najua kabla ya kukutana na mimi amekutana na wahuni wengi ambao wamemtumia ovyo na moyo wake wameupa jeraha, na mimi naahidi kwamba nitayatibu yale majeraha, ikiwa ni lugha nzuri ya kwamba nitakwenda kwake na kuwa faraja na sio kuwa mtu wa kumuumiza tena. Ushaelewa. Lakini bahati mbaya kuna kazi ambayo inaitwa Ua haijafika, lakini ua na yenyewe nafikiri ni lugha ya picha ambayo nilikuwa namwambia mpenzi mzuri kabisa kwamba mimi nitakuwa mbolea, nitakuwa majimaji kwa ajili ya kumfanya achipue na kumea vema.
Okay, bwana, tumemsikiliza LigoMaster yuko hapa hewani wakati huu hapa, lakini wama Nachingwea, kabla hatujaenda mapumziko kwenye dokezo Sunset, basi nikuambie kitu kimoja cha msingi sana. Leo hii bwana, tarehe 13 ya mwezi huu wa pili, ni siku ya mwisho wa uhakiki wa laini za simu. TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, wakishirikiana na mitandao ya mawasiliano Tanzania, Airtel, Halotel, Smile, Vodacom, Tigo na TTCL, leo saa 10 hii bwana ni mwisho wa kuhakiki laini. Kwa hiyo kuanzia saa 11 baada ya hapo bwana Lego, kama hujahakiki laini yako
Naam. Itakuwa offline.
ya offline. Sasa kama wanachingwea uko karibu karibu hapo, hakikisha dakika hizi zilizobaki upite nazo ili ukahakiki laini zako. Kwa hiyo kukwepesha, unajua matapeli ni wengi sana, wanatumia simu zile na tuma kwa vitu kama vile.
Yeah, sure. Tuma kwa namba hii ya.
Kwa kimsingi TCRA wanakukumbusha kahakiki laini yako kukwepesha kufungiwa. Lakini kama huna namba ya NIDA, nafikiri kwa sasa ni ngumu tena kwenda NIDA kwa ajili ya uhakiki. Kwa hiyo kwa wale ambao wanazo namba za NIDA nenda pale. Lakini namba za jinsi gani ili uweze kuhakiki ni nyota 106 reli, chagua namba 5 kisha namba 1 kuhakiki namba kuu. Lakini kama una namba za ziada ama namba zaidi ya moja, rudia tena zoezi hilo kwa kubonyeza nyota 106 reli, chagua namba 5 kisha chagua namba 2 kuhakiki namba ya ziada. Kwa hiyo ukifanya hivyo mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Salama, yeah.
Kwa hiyo cha msingi hakiki laini yako ili uweze kuwa salama kabisa, uepuke laini yako kufungiwa.
All right.
Ewe mwana Nachingwea. Bwana, tukapata mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuja kupitia jumbe fupi za maandishi, lakini pia tutakuja kumsikiliza LigoMaster akiendelea kutudadavulia na kuzingatia kesho ni siku ya wapendanao bwana.
Oh yes, yeah.
Yes, LigoMaster anakuambia Maria Maria. Bwana, tulipata mapumziko na burudani kidogo, alafu tumerudi tena hapa kuendelea pale ambapo tumeishia kuzungumza na LigoMaster kuhusiana na masuala zima ya muziki, lakini pia kesho ni siku ya wapendanao, lazima tuzungumze jambo, na ameelezea kwa upana zaidi kila kazi ambayo ameifanya na namna gani ambavyo hiyo kazi imebeba maana kwa siku ya kesho. Lakini awali ya yote, mimi nipitie kwanza hapa jumbe fupi za maandishi, alafu baada ya hapo tutarudi tena tukizungumzia, lakini pia tutamsikiliza mwenyewe akipita ile anasema kavu kavu, alafu pia juu ya ngoma ya Maria. Bwana anasema bwana, nakubali sana mwenetu LigoMaster ametisha sana, voko kali sana. Anasema Juma kutoka Matangini anasema hivyo. Ligo umetisha sana. Anasema tuko pamoja, naitwa Geoffrey Mtaka, niko Mkumba. Anasema kwa majina naitwa Aluni kutoka pande za Nasindi, anampa support bwana Ligo. Anasema ndugu yangu kutoka kule Nasindi, nakupa support bwana kwa kazi nzuri.
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Habari za hapo mjengoni, huyo Lego anajitahidi sana, apambane, atatoboa. Baingwea. Ni bwana Ngwea huyu. Bwana Mr. Ngoroko anasema nipo home nasikiliza Dokezo Sunset. Anakuambia kaka, jamaa huyu bwana yuko vizuri sana kiukweli, anafanya kazi nzuri, ngoma zimesimama kweli kweli, Mungu ambariki. Naitwa Rashidi kutoka pande za stesheni, anasema hivyo. Anaitwa Mama Swaiba, nipo na Matula, mtaa wa kituo cha afya. Kaka, nyimbo zake mzuri, kwani mpya? Bwana Mama Swaiba kutoka na Matula anasema nyimbo zake mzuri, kwani mpya? Zipo mpya, lakini hii Maria Maria nayo pia ndio tunaitambulisha hapa, lakini Nsobile ni ya muda, lakini pia Wai pia ni ya muda na mara nyingi sana tunaicheza hapa.
Yeah. Ndio nitambulisha ni ya muda. Ni ya muda pia. Yeah.
Anasema Mzee Lituvi Mwanja anasema asante sana kwa kuniburudisha na burudani mbalimbali. Bwana Juma Mkumula kutoka Florida Matangini bwana.
Yeah.
Yana enjoy muziki mzuri. Maana leo ni Ligo tu ndo ametawala.
Yeah, na. Na.
Ni Ligo tu leo ametawala toka nimefungua kipindi nimeanza naye Msobile, nikaipiga bump mbili zile, kaudi tena na wai mbili zile.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi leo ni siku ya Ligo na tutazungumza mambo mengi sana. Anasema kaka bwana rudie hiyo bwana Maria Maria, nimeielewa sana Maria. Yeye anasema Maria irudiwe bwana. Anasema Mr. Ngoloko naomba akaze mwendo. Anasema anakuomba ukaze mwendo Mr.
Asante bro.
Ngoroko kutoka pale Dubai, kule na Matula.
Asante sana.
Bwana ni mda wetu mkubwa sana Mr. Ngoroko, anatusikiliza sana, anakuomba ukaze mwendo. Anasema kaka, nimemuelewa sana ndugu yangu. Sasa kama unataka kufanya naye kazi inakuaje? Ndugu yangu sasa sijui ni aje ni aje, ameelewa. Wewe babu ni msanii au ni aje ni aje? Unaimba na wewe au ni vipi? Itakuwa na ni mwimbaji anataka namna ambavyo tutaona itakuwaje. Anasema anaendelea kuenjoy na 90.9 NachingweaFM. Bwana Juma Mkumula kutokea Florida Matangini anaendelea kuenjoy na 90.9 NachingweaFM. Bwana, tumepitia jumbe fupi hapo, lakini turudi tena kwenye kuzungumzia kuhusiana na muziki wetu, lakini pia na mambo mengine. Bwana kweli Maria na nini? Maria na nini? Mama Swahili bwana yeye anasema kutoka kule Matula anasema mimi mwenyewe Maria nyimbo nimeipenda sana. Wewe mwenyewe ni Maria.
Wewe mwenye Maria au sio?
Umemkosha wajina wake Maria.
Bless up, bless up sana. Na.
Kwa hiyo wakati mwingine akisikiliza ujumbe aliopewa Maria naye pia unamuingia.
Yeah, unamuhusu, yeah.
Ligo, kesho siku ya wapenda nao. Okay. Tuanzie hapo kwanza, tuzungumzie namna ambavyo muziki wako kwa ujumla wake, na kama una jambo la kuzungumza kuambia wale ambao wanapenda kwenye mapenzi bwana, mapenzi hayakwepeki bwana, yapo tu, haijalishi kwa mama, haijalishi kwa baba, haijalishi kwa mchumba ama ni vyote vile.
Oh yeah, baba,
Kwa hiyo tuizungumze kesho kwanza kuhusiana na siku yenyewe adhimu kabisa wapenda nao, na kama una jambo la kuambia, wewe ni mwandishi, mtunzi, hauwezi kukosa jambo. Na niambia msomi mzuri wa vitabu sana. Kwa hiyo naamini kuna ujumbe hapa utawachia ambao kimsingi utawafariji.
Yeah, sure. Ni kweli kesho ni siku ya maadhimisho ya wapendanao duniani. Siku zote nafikiri tuna Tunapendana kila siku, lakini tunaposema kesho ni siku ya kuadhimisha siku ya wapendanao, kunakuwa na story nyuma ya siku yenyewe.
Yes.
Lakini kikubwa sana ni kujaribu kuangalia ni sehemu gani ambapo tumeteleza, sehemu gani tunatakiwa tukaze na ni kitu gani tunatakiwa tufanye, kwa sababu mahusiano yapo kwa aina nyingi, lakini sana sana tunayazungumzia ya wale wanaohusiana kimapenzi, mke na mume, mtu na mchumba, watu ambao wako kwenye mahusiano ya design hiyo. Kwa mimi ndio nitakuwa na neno kwao kwamba tunatakiwa tu kujitathmini kila tunapokuwa tunaenda, kwa sababu hayo ndio mahusiano ambayo yanajenga falsafa, uchumi na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nafikiri tunatakiwa, ni siku ambayo watu wanatakiwa wakae kujadili, kuangalia tofauti, kuangalia sehemu walizoteleza.
Yeah.
Lakini ni siku ya kushow up at least mapenzi kwa mtu ambaye unampenda sana. Lazima kuwe angalau kuna neno ambalo unaweza kuzungumza na mwenzi wako. Mimi pia kwa kuanza na radio, hata mimi pia na naweza nikasema na mimi pia nitakuwa na nafasi ya kuzungumza na ninayempenda, hasa kwa kuzingatia kwamba inawezekana kuna mahali ambapo nimemkwaza, kuna mahali ambapo nitakuwa nimemuuzi kwa kwenda, na nafikiri ni siku ya kujaribu kumwashua tu kama ni mtu ambaye ninampenda na nimeamua kuwa naye na tupo wote kwenye safari.
Sahihi.
So ningependa mtu yoyote ambaye yuko kwenye mahusiano pia akaitumia nafasi na fursa ya kesho kwa ajili ya kujaribu kujenga zaidi mahusiano yao, ili at least kuwe na fanaka. Maisha yanakuwa bora zaidi kunapokuwa na mahusiano mazuri. Ukizingatia ni miaka ambayo tunasikia matukio ya ajabu sana, watu kuuana, watu kuchinjana kinyama zaidi.
Sahihi.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo tunapaswa kurekebisha zaidi ili tuweze kujenga jamii ambayo kidogo ina mwelekeo.
Sasa umetoa ujumbe mzito sana, lakini Ligo, kuna jambo ambalo tutatuzungumzia hapa bwana Ligo. Kumekuwa kama ni si ni vibe kama imeshuka ule mvuto wa siku yenyewe na mwanzo ni kama kuna hali fulani ya kushuka. Hii inatokana na nini? Unajua tumeshaona uko nyuma siku kama leo mishemishe zinaonekana, aina fulani ya mavazi tunaona mtaani, maandalizi yanakuwa makubwa sana mpaka siku yenyewe ya tukio, na tunapata kila kwenye maeneo tofauti tofauti kuna vitu vinaendelea kwa kipindi cha nyuma.
Mavazi yao.
Na hiki nini kinapelekea hii hali? Ni uchumi ama ni nini? Watu wana misongo, ili siyaelewa. Labda unaweza kunisaidia ndugu yangu, kwa sababu kidogo mkongwe kwenye game.
Ni kweli. Naamini unamaanisha kwamba ni kama siku inapoteza mvuto hivi ya tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tunakuwa, pengine yalikuwa ni matukio ambayo yanapewa moja.
Mvuto, yes. Yeah.
Inawezekana dunia iko speed sana pia. Dunia inaenda kasi. Kwa hiyo kuna vitu watu wanaamua kuomit, yani ni kama wanaamua kupunguza na kuto kuvipa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu maisha pia yana stress zake. Maisha yana stress zake. Watu pia namba ya watu haiwezi kukua katika ile ule wingi ambao ulikuwepo mwanzo. Yaani kwamba watu wanaosherehekea hawataisha milele daima, wataendelea kuwepo, lakini inawezekana tu watu wengi wakapungua zaidi kulingana na michakato na mishe mishe na mapitio tu ya maisha ya kawaida. Ni sawa na siku hizi ukiangalia unaweza ukaona kuna sherehe kama birthday sasa hivi zina take over zaidi kuliko zamani. Yaani sasa hizi zimekuwa zina mata zaidi kuliko zamani.
Yes. Tofauti na mwanzo.
Yaani ni sherehe ambayo inawezekana saa nyingine unaweza hata watu wanaweza wakagombana hata kwenye familia, yani mtu kwa sababu tu kwa nini sijafanywa sherehe ya birthday. Lakini unaweza ukaangalia pia kuna vitu kama graduations, ni sherehe ambazo zimekuwa ni kubwa. Zamani tulikuwa tunazifanya kwenye makundi, si tunamaliza, yani ni darasa tu mkifanya sherehe pale imeisha. Lakini sasa hivi unaona kila mtu analibeba, linakuwa kabisa ni jukumu, anaenda nalo somewhere, anaenda kule na anafanya sherehe kubwa, kila kaya inaenda inafanya, lakini once haikuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri inawezekana tu ni kipindi cha muda na kama mavazi tu yanavyokuwa. Yaani kwamba leo watu wanavaa sana skin mpaka watoto wa kiume, lakini itafikia muda tutarudi kwenye mabwanga yetu yale ambayo yalikuwa yanavaliwa miaka ya 70.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana hapa imepoteza mvuto kwa miaka mingapi hii, watu wakiwa ni kizazi chenyewe pengine kipo, lakini itarudi tena, itakuwa na piki yake.
Nilitegemea kutokana na aina ya kizazi kilichopo, tegemea mambo kama hayo yangetake over.
Yange take over zaidi.
Sababu ya mazingira, vijana wa sasa wako wanajiachia sana.
Mazingira wako yeah.
Nafikiri ndio ulimwengu ambao uko wazi sana. Sasa nilitegemea bwana Ligo kwa kipindi hiki ndo haya mambo kama ndo angechukua nafasi sana.
Mambo yalikuwa ameshika hatamu. Yeah.
Lakini ndo sasa sielewi, sijaelewa ni huo unaozungumza nyakati ama ni mambo ya kiuchumi.
Kuna mmoja alisema wazazi, alisema wazazi siku hizi wanakula sana ada, yaani mzazi ndo anakula ada ya mtoto, yaani mpaka mtoto anashindwa kwenda shule, ushaelewa. Alafu mmoja akaja akasema, utakuwa umesahau tu kama mzazi wa leo ndo mwanafunzi aliyekuwa anakula ada kipindi kile, yaani wewe uliyekuwa unakula ada kipindi kile unaendeleza tu ile tabia ya kula ada mpaka umekuwa mzazi unakula mpaka ada ya mtoto, ila
Unaona kama kipindi kile kwangu mwenyewe afu mlinge yeye nimkazia.
kama ilikuwa haipo. Inawezekana pia kimekuwa kizazi ambacho kizazi cha wajuaji kinawahendo watoto ambao ni wajuaji zaidi. Of course tulikuwa na utukutu ambao inawezekana unatusaidia pia kuwa manage watoto na kuhakikisha tunawa cover up zaidi.
Okay.
Inawezekana sisi ambao ndio tungetakiwa kufanya hivyo vitu sasa hivi tushatingwa. Hatuna uwezo tena wa kufanya hivyo tena, mambo yameshakuwa mengi, tushagundua dunia iko resi zaidi.
Hatuna muda mzee wangu. Zaidi yetu.
Lakini ndio maana nikakwambia inawezekana baada ya kipindi fulani itarudi, tutaenda kwa kwenye piki ya moto sana.
Itarudi.
Inawezekana tutakuwa na mvi nyingi sana mwanangu, kama Mungu atakuwa ametubless kuendelea kuwepo chini ya uso wa dunia.
Amini, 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 amini.
Yeah.
Bwana, tumesikiliza kazi.
Naam.
Nini ambacho unawaambia wana Nachingwea? Tumesikia Msobile, tumesikia Wai, tumesikia Maria. Kuna mwendelezo tena au mzee wangu ndio ile tunasizi tena?
Yeah, mwendelezo lazima uwepo kwa sababu ukiangalia historia yangu kama nilivyokusimulia, nimetoka mbali na mziki, na bahati nzuri mziki sio soka. Umeona, inawezekana na mimi nitakuja kuwa kama mzee wangu Papa Wemba, yani inawezekana nitakuja kuanguka nikiwa stejini, yani nitakufa nimeshika mic, inawezekana. Inawezekana kwa sababu mziki sidhani kama una limitation kwamba nitafika umri fulani nasema siwezi kuimba. Ni mimi tu niamue tu kwamba bwana, labda kwa sababu ya mambo yangu napumzika, afya na vitu vingine kama hivyo,
Baadaye ninarudi tena.
lakini kiuhalisia kwa sasa hivi nitafanya sana mziki. Bado najiona nina muda wa kufanya mziki, na upenda mziki, bado nina hisia za mziki. Naamini nina vingi ambavyo natakiwa nivifanye, sijavifanya bado, isipokuwa tu kwa Nachingwea. Inawezekana pia changamoto ndogo ndogo inawezekana zikawepo, zikawa zina hainda. Wafanyaji wa mziki si wengi sana, hasa ukizungumzia kwenye productions na vitu kama hivyo, sio wengi sana. Kwa hiyo competition inakuwa sio kubwa sana kwa design hiyo. Studios ni chache sana.
Unafikiri nini ambacho kinapelekea muziki wa Nachingwea kama umelala hivi?
Ni kweli ni hicho, kwa sababu sehemu ambapo panakuwa na production za kutosha, ushindani unakuwa ni mkubwa. Na ili ujue kama production hapa ni chache, yani kungekuwa na makundi hadi ya ama artist, unajua kabisa hawa wasanii wa Malindi, yani unajua tu kabisa hawa wao wanatoka ngoma zinatoka kwa Malindi, kwa Malindi hizi zinatoka Timeless, umeona hizi zinatoka Serious Records, hizi hapa zinatoka. Yani kuna ma artist unajua tu kabisa ukienda Serious Records kule utamkuta LigoMaster, utamkuta sijui G2P, si utamkuta nani wako kule. Ni msumari na huko kuna mwiba na kuna watu wanajua. Ukienda si Malindi huku utakuta sijui na nani, yani utakuta na majina yale, umeona kona unagundua kuna kwa kama kuna lakini hapa hakuna hivyo vitu.
Ligo, nakumbuka miaka ile 2005, 2006, enzi zangu mimi ndo naanza harakati za muziki, ndio uko kwenye peak zile tunafanya vitu vyetu. Hakukuwa na redio yoyote. Mimi ngoma yangu ya kwanza imefanya vizuri bila redio.
Yeah.
Ngoma yangu ya kwanza Wazuri imepita mtaani bila redio, nikaenda na Tell Me Why, kwa wale wanaifahamu, wale wanaelewa.
Mtaani, yeah.
Nachingwea mzima, Ruangwa wapi wanaicheza Tell Me Why, hakuna redio. Lakini Nachingwea palikuwa na makundi mengi sana na mzuka ulikuwa wa kutosha.
Yeah. Mkubwa.
Sasa sijaelewa nini kimepelekea ile hali kupotea, sababu Nachingwea kulikuwa na makundi zaidi ya 7 ninafahamu.
Kupotea.
Kulikuwa na Scraper Boy, kulikuwa na Wamoja Soldiers, sijui kulikuwa na vijana wa Chicago Air, kulikuwa sijui Kada, sijui Tundu Ale, kulikuwa na makundi Tumaini Group. Na hiyo yenyewe mzee wangu kwenye matamasha inakuwa vurugu mechi yani. Kwenye maukumbi ya yenyewe ilikuwa hapatoshi. Ndio tukazaliwa sisi. Na wengine kama Mablaza kina W Maki wakati mwamba mmoja kwa TANESCO pale, Mtu mmoja anaitwa Godi, naona Godi Mchola, nazungumza mablaga ambao walitushika sisi mkono wakatupeleka kina Manchidi, kile kina Wakuziba wanakuja, lakini kulikuwa na hali ile ya kuamshamsha.
Okay. Mm. Ndio. Mkono. Mm. Ndio. Mm.
Lakini sasa hivi ni kwamba tunaona vifaa ni vingi, usasa upo, mitandao ipo, lakini mwamko wa wasanii wengi kufanya kwa kiwango kile ni mdogo.
Mm. Mm. Ipo. Umeshuka.
Sasa nashindwa kuelewa tatizo hilo ambalo walizungumza vifaa au wao wenyewe ni ndio shida ya wasanii, nyinyi wenyewe wasanii, maana najua ni wa muda mrefu, lakini wadogo zako ni kama wamelala.
Mm. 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 Mm.
Ukikaa kidogo unamsikia Doxy,
Docs, yeah. Na
kaa kidogo si kama wasingeli tu kidogo na wasikia kidogo wasingeli, lakini wa muziki wa kizazi kipya ni kama wamelala usingizi uliopitiliza.
ndio unajua wakati mwingine si kama artist hawapo. Artist wapo. Una artist wapo, yani na bahati nzuri miaka hii watoto wanaimba kweli. Yaani watoto wana yani watoto.
Wako wapi?
Sasa kwa hapa ndo maana nikakwambia productions kwa Nachingwea ni chache.
Iko wako
Hizi studio hizi ni chache. Yaani ingekuwa studio ni nyingi, hata hao producers wangegambo hata kufanya kazi bila malipo makubwa ambayo wanakuwa wanahitaji kutoka kwa artist. Inawezekana watoto wanaimba sana, lakini upatikanaji wa fedha pia. Wewe ukitaka kugundua kama wapo watoto wanaimba, siku moja labda nije kwenye kipindi afu niseme natoa ofa labda ya nyimbo tatu, nataka artist watatu, niwapeleke studio warekodi nyimbo moja moja, alafu uone msururu wa watoto wanaokuja hapa ambao wanatamani kurekodi lakini hawana uwezo wa kuingia studio. Nafasi za watoto kwenda studio zinakuwa finyu kwa sababu inawezekana pia studio kila ukienda hawasikilizi kile ambacho uko nacho, isipokuwa wanaangalia umeshika nini mkononi ili wafanye nayo kazi. Yaani kipindi kama hiki wakati fulani ilitakiwa unataka kufanya kazi kuwafikia watu, basi jaribu kutafuta zile kazi ambazo zitakupa shavu. Yaani tafuta watu sahihi wa kufanya nao kazi ili zitoke kazi sahihi. Ushawahi kuona ile wanasema unalipenda vazi liko kwenye mwili wa mtu, lakini kumbe huna mwili kama ule.
ndio kivaa wewe unachekesha.
Yaani ukivaa wewe lazima uchekeshe yani. Ila isipokuwa unajikuta unanunua kwa sababu tu umeshaona da KT mwanangu jinsi, hapana mwanangu KT kapiga mwanangu, ile lazima niichukue niende nayo, ushaelewa.
Kaka kawaka mwanangu, nimekaa
Lakini wakati fulani ukitaka kusubiri kwamba mimi siwezi nikafanya hivi, acha nisubiri watu mwenye kuweza kuja ndio aje. Sometimes ndio tunalala hapo. Namba ya watu ambao wanatakiwa kurekodi inakuwa ni ndogo.
mimi bwana nilivyo, acha niongee ukweli bwana, mimi mwenyewe ni mwimbaji, unajua umewatetea sana madogo, umewatetea sana madogo, umewatetea sana leo, lakini mimi nimetoka nimekurekodi Mtwara.
Na. Mm. Mm. Mm.
Mimi ngoma yangu ya kwanza nilikurekodi Mtwara, sijatoa hata 100.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Yaani ile nimeenda mimi nimeshirikishwa, unajua.
Mm. Ndio. Ndio.
Mwamba tu kanipeleka studio.
Mm.
Producer amesikiliza, unajua anasema mama anafanya, unajua kitu tufanye kitu.
Mm. Mm. Tufanye kitu, ndio.
Sielewa.
Ndio.
Na wewe mwenyewe kuna ile uking'ang'anizi. Unajua ukiwa king'ang'anizi hata kama producer ndio anasema ndio ana mtu ana mind nini mpunga nini, lakini una uwezo na anaona jitihada zako.
Mm. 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 Mm.
Kuna siku tu talegeza tu.
Kwambia mwanangu tufanye jambo.
Dogo tufanye kazi.
Mm.
Siku tunashinda studio blaza, wewe shahidi kabisa, tunashinda ma studio tufanye nini hivyo.
Mm. Yeah, sure. Sure, sure. Mm.
Kuna umri ambao wa mapambano, ule umri wa mapambano sisi tuko tunapambana.
Tulikuwa tunapambana, sure.
Lakini huu umri wa watoto wa saizi, huu ndio umri wa mapambano, hatuwaoni wanapambana.
Mm.
Na hakuna mafanikio ambayo yatakuja kirahisi.
Yeah, sure.
Yaani kama wamerelax sana.
Mm.
Yaani licha ya kwamba issue ya studio, kipato, zamani zilikuwa zaidi blaza kwenda kwa Manipezo Mtwara blaza wangu tena.
Mm.
Usafiri hapa mpaka Mtwara studio nakwambia nini? Hizo Mtwara yenyewe studio ni chache.
Mm.
Lakini we mwenyewe dhamira yako ile unajua mimi lengo langu ni nini. Sasa ni kama watoto wamerelax sana ndugu yangu. Licha ya kwamba ni unaniambia na unajua unawatetea wadogo zako, ni kweli kuna lengo ni sahihi kweli uchumi na haya maisha tumepitia, haya lengo umepitia.
Mm. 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 Yeah, sure.
Na unaambia wewe umerekodi zote kwa kutumia fedha ndugu yangu.
Hapana, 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 hapana.
Kazi zako zote umetumia fedha.
Hapana, hapana, itakuwa sio mkweli. Itakuwa sio mkweli.
Unajua producer anaona, yani hata kwenye maisha tu ya kawaida mapambano yako kuna mtu anaona dogo kama anapambana sana.
Anapambana sana.
Ni kweli dogo ana uwezo dogo. Wewe niambie kila siku unashinda pale kwa Lizi.
Mm.
Umeelewa?
Unaimba yani sio unazingua. Brother, hizi atakubless tu.
Atakubless sure.
Kama mdogo wangu. Hebu tupo NachingweaFM. For free tu hapa. Sisi tunachukua kazi ya msanii vizuri tu, haina shida, tunapiga ngoma hapa. Unaona? Lakini hakuna dogo hata mmoja kwa blaza na ngoma hapa. Kama ile sisi tuko unaenda kwa DJ, unaenda kulia upate nafasi kwenda kuimba.
Naenda kulia, nataka nipande.
Yaani ile kiu ama ule uchungu wa kulipambania game umekuwa mdogo kwa sababu ya kurahisisha. Unajua muziki umerahisishwa sana siku hizi, radio, YouTube, sijui nini, wapi huko. Lakini hata huko pia kwenye hizo platform nyingine ukienda unamsikia unamwona Zedo.
Ndio, ndio, ndio.
Zedo ndio mimi namuona katika vijana wengi wanachingua kwenye mitandao ya kijamii, amejikita sana huko.
Ndio. Wanaopambana ndio. Amejikita sana huko ndio.
Ukweli unabaki kwa ukweli tu, uongo unabaki kwa uongo.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa sijaelewa. Wasanii nashindwa kujifunza kwa wale ambao wanaonesha njia. Naamini kwamba kujifunza ni kujishusha au ni nini? Maana naona kama ni shida inaanzia kwamba kujifunza ni kujishusha.
Kujishusha, yeah. Yeah, ni kweli.
Sababu kwa mfano hapa, nitoa dakika chache kama dakika mbili hapa, nitakuja na mdogo wako, tutazungumza naye dakika moja mbili. Sasa mtu ana kitu. Sasa sielewi. Lego ana kitu anakijua. Kumwambia Lego bwana tufanye pamoja, tufanye mazoezi.
Tufanye
Mimi nilikuwa natafuta washikaji akina J4 kipindi hicho, akina Maarifa NSC, Maarifa NSC alichukua Supernova Supanyota Mtwara namba moja, kawakilisha kusini kwenye Supanyota, katoa bongo ngoma bora kuuza sura.
Kusini, ndio.
Madogo walikuwa wanakuja mablaza, sisi tupo tunafanya. Leo Maarifa ni mkali zaidi yangu.
Zaidi yako ndio.
Si ndio? Maarifa kwa sababu anajua nikikaa na blaza, nikikaa na fulani, nikikaa na Dashi, nilicho Maarifa na Dashi, Dashi anafanya.
Anachukua Dashi anafanya ndio.
Si unaelewa? Lakini alipita kwa unajua hawa watu wananisaidia. Leo Maarifa yuko mbele yetu pakubwa. Kwa sababu gani? Alijifunza. Sasa shida ni nini watoto wa siku hizi? Hebu waambie ukweli. Wakati mwingine mnawatetea tu, mnaambia tu, hebu shida ni yaani kwa nini yani?
Nyuma ya mic tulikuwa tunazungumza jambo moja hapa, kama unakumbuka, tukiwa off mic tulikuwa tunazungumzia issue ya watu kuwa nitajifunza nini kwa huyu, mimi nina kitu ambacho nakijua, inawezekana nakijua zaidi yake. Unapomuona mtu kapenya, manake katumia maarifa tofauti tofauti mpaka amepita. Na bahati nzuri sijui mbaya niseme, maarifa huwa hayakuambii kama wewe saizi uko competent, yani wewe saizi ni mshindani, unaweza, yani hapo ulipo wewe saizi ulipofika wewe ni mshindani, unaweza ukambu. Maarifa huwa unajikuta tu, he, kumbe mimi ni mnoma. Ushaelewa? Yani lakini yani unakuja kujikuta, sababu unakuja kukuta kila unachokigusa kinasogea, kila unachokigusa kinasogea.
Nyumbani.
Lakini mpaka kisogee namna hiyo ni kwamba tayari usha share ideas na watu wengi tofauti tofauti. Kwa sababu sasa hivi hapa ndani tupo wengi hapa ndani, au sio?
Yeah.
Huwezi ukajua tobo la nani. Ila unaweza ukashangaa katika tuliokaa hapa kuna mtu utakuja kumsikia huenda hadi kwenye majukwaa makubwa ya dunia kabisa yani. Yaani ukaja kumsikia kwenye matuzo makubwa kabisa. Sababu wametoka huku huku. Umeona?
Alikuwa from nowhere.
Wametoka huku huku. Yaani hao tunaowaona wanaenda wametoka kutoka huku huku. Yaani kutoka chini huku walikuwa na, ni kweli hatukuwa nao sisi huku. Lakini ukiangalia hata akina Wizkid wakiimba nyimbo zao wanakuambia wametoka wapi?
Na huko wametokea huko huko.
Yaani walitoka kwenye jamii ya watu kama sisi, yani watoto wa ghetto, watoto wa mtaa, wa nini ile, isipokuwa ni ile hasira ya kwani Mondi anaimba nini?
Tena inawezekana wao walitoka mazingira magumu zaidi yetu.
Zaidi si huyo ukimsikia huyu nani mtoto wa Mtwara nani Konde Boy si nani, ukisikia historia zao wanazoziimba ni vile ambavyo yeye yuko pale kwenye piki, mtu ndo anamchukua na kumtizama alipo pale, lakini unausahau kama huyu jamaa alikuwa na mwanzo wake na anakusimulia kabisa. Yamkini mwanzo wake alikuwa anatamani hata angepata nafasi aingie NachingweaFM akaya at least ikiwa ni sehemu ya safari. Akikusimulia kama nilikuwa nasafiri naenda Dar es Salaam sijui pa kulala, naenda nauza maji. Ni story ambayo anakuambia na unakuta kaiishi kweli.
Lakini hutaki yani.
Wewe hutaki kuamini, yani wewe unaamini ni kama alijibeba alienda pale, lakini unaweza ukaona ukisikiza story unagundua alipita kwenye mikono ya watu tofauti tofauti, alijifunza vitu vingi tofauti tofauti. Wakati mwingine kuna kazi ambazo unaweza ukazisikia leo mtu akakwambia hizi nilitengeneza na nikaambiwa nisizitoe zikae ndani, kitu ambacho artist wa leo Huwezi ukamshauri hivyo.
Ala, kwa mtagombana.
Yaani mtagombana kabisa. Yaani ni mtu ambaye ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana kuna sehemu ndogo ambazo tunaweza tukawa tunafeli au watoto wadogo zaidi wa leo wanaweza wakawa wanafeli. Though mimi still nitaendelea kukaa tu kwamba kwa Nachingwea producers wa kusupport vile, yani watoto kuwainua vile, sidhani, yani sidhani. Labda awe ni mshikaji anamfahamu anafanya nini, lakini kwamba tu dogo huyu dogo anaimba sana, ngoja nimshike mkono kweli na apite apenye, yani au bro mimi nitabisha. Na sio kwamba na sio
Sasa sisi mbona tumebeba wana hawa kina Spizi hawa.
hakikuwa kipindi cha akina Spizi kusema hawa watoto ni masnitch. Yani unajua kipindi cha sasa hivi kumekuwa kama na kutokuwa na adabu. Yani mtoto sometimes unaweza kumchukua umsaidie hapo akasema mimi ni kwa sababu ya kile nilicho nacho, kwa nini asimchukue mtu mwingine?
Okay.
Mimi ni mali, ndio maana akanichukua mimi. Yani anaweza kaanza kukuvimbia mpaka wewe ambaye tena ndio maana watu wanaona kafie mbele, na kama una uwezo wa kunani wa kufight fight uje ufanye ili uje usogee hapa.
Navimba. Uje huku. Uje mjini.
Usogee mjini hapa. Umeona? Kwa ni kuna tu vi element fulani, lakini wakati mwingine tunasema mwenye moyo wa kusaidia anasaidia tu bila kujali kama sijui impact ya mtu ninayemsaidia, sababu huwa hatusaidii ili tuje tusaidiwe. Umeona? Ila huwa tunafanyika tu daraja, mtu apite aende, ashukuru asishukuru, wewe unaendelea na maisha mengine, sababu kumsaidia mtu pia ni baraka. Umeona? Ni baraka yako mwenyewe. Watu wakishapita kwenye mikono yako ni blessings zile. Umeona? Kwa hiyo ni vema tu kama kuna watoto wana uwezo wa kufanya. Of course hatuna studio, lakini wenye uwezo wakubwa, wenye uwezo. Unajua studio ni vitu vya kawaida. Wenye uwezo wa kutengeneza music production watengeneze, wafanye. Ziwe nyingi wafanye. Sidhani yani, na kwa huku mikoani hatuhitaji zile production kubwa za kufika huko yani. Hata hizi za kawaida wawatengenezee watoto, itakuwa ni sehemu ambapo wanaweza wakaanzia. Nasemaga maartist wakubwa wengi walirekodi nyimbo zao kwenye vistudio hivi, afu baadaye wakaanza kuzirudia zile nyimbo walipofika kwenye production ambazo ni kubwa, na ndo nyimbo ambazo baadaye mtu anakwambia kumbe nyimbo ilikuwa kali rafiki yangu, ilikuwa ni production tu, ushaelewa?
Of course. Bwana Ligo bwana, umezungumza vitu vingi sana. Umewagusa vizuri wadogo zako na umewafundisha. Unajua umekuwa kaka sana kuliko kwa
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
umekuwa kaka sana, na wakati mwingine tunabidi tuambiane ukweli, ili wakati mwingine ukweli unakuwa mchungu, lakini uchungu wake ndio tiba yenyewe.
Sogea. Ni dawa. Yeah, sure.
Unajua wanasema tumbo dawa yake ni chungu.
Yeah, sure. Sure.
Dawa ya tumbo ndugu yangu tamu unaitafuta.
Unaitafuta ndio, na hatuweki sukari. Huwa hatuweki sukari.
Mshipa tumbo ni chungu, lakini ndio dawa ya tumbo.
Ndio dawa tu.
Kwa hiyo mimi nimekuelewa sana na nimefurahi sana kuona wewe hapa, na la kumalizia la mwisho mwisho kuambia wana Nachingwea, kazi tumezisikia, Msobile tumesikia hapa.
Na.
Maria Maria.
Yeah.
Kwanza tupate lile kwanza lile jikijiki lile.
Yeah, okay.
Unajua nitaka nisahau haya mambo bwana. Haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa kizembe hivyo. Niko makini na jikijiki.
Ndio session ya kanjiginjigi au sio?
Akajikijiki kidogo tu.
Uje nako ungaja nako umororo umwike mwikuona ukaja wimwene. Uje nako ungaja nako ikolela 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 haikuhuja kangi. Ni moja kati ya bridges ambazo zinapatikana kwenye
Sasa ndugu yangu, hapo ndo umeniacha kabisa. Mimi niko naipanga, wewe upo Kilimarondo.
hapo mimi yeah, for sure.
Ndugu yangu, taratibu.
Kweli.
Nisikitike kidogo.
Chorus inaweza ikakutafsiria nilichokiimba hapa.
Okay, twe.
Uwe unacho, uwe huna shida, ni sehemu tu ya maisha ya mtu. Uwe unacho, uwe huna shida, ni sehemu tu ya maisha ya mtu. Ya kanjiginjigi tunacheza kwa pamoja kwa furaha.
Bwana. I say, kama nilitamani sana nisikilize Kajikijiki. Ni ngoma fulani hivi, unajua mimi muumini wa hizo ngoma. Unajua ndio vitu vyangu.
Yeah.
Lakini pia tupite pia kwenye Maria Maria kidogo.
Maria Maria.
Watu wasikize. Unajua wamekusikia ukipita kwenye vyombo.
Yeah. Kwenye vyombo, yeah.
Sasa tunataka vitu live bwana.
Okay.
Pita live.
Nilipomwona mara moja nilitamani nimwone tena na tena. Hata mapenzi yake hoja yananifanya nishindwe jenga, nami muhuni soro nawaza kuwa pretender. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. Yeah. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. Maria, Maria, nitakuja kwenu wapate kunijua. O bibi wewe, na tena najua wahuni moyo wako washauchubua, mimi nitautibu wewe. Maria, Maria, nitakuja kwenu wapate kunijua. Mho bibi wewe, na tena najua wahuni moyo wako washauchubua, mimi nitautibu. Oh. Wasikubambie bambie hisia zangu kawasha nari. Maria Naria, mimi nawe tunakwenda mbali, usijisumbue sumbue, binadamu hakosi dosari.
Bwana I say. Bwana ni hatari sana. Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki zako wanachingua kwa ujumla na wanaisikiliza kodi ya kijanja 90.9 Nachingwea FM wakati huu.
Yeah, asante. Shout out sana kwa 90.9 Nachingwea FM. Asante sana kwa kunisogeza sehemu nyingine tena, kwa kunikutanisha na watu ambao ni muhimu zaidi kwangu. Kwa hiyo napenda watu wa support kazi zangu, nitaleta kazi nyingi zaidi, lakini tusapotiane pia. Kazi zangu zinapatikana kwenye mitandao, nipo Audiomack kama Golden Coin 225, nipo pia YouTube kama
Rudia hapo mzee baba,
na kazi zangu ya Audiomack napatikana kama Golden Coin, ya Golden Coin ya 225, ya mbili inaunganika pale Golden Coin 225 255.
taratibu taratibu hapo sasa. Golden Coin 225.
Lakini pia YouTube, kwenye YouTube account pia ni Golden Coin. Ukiandika LigoMaster unanipata pia. Na kwenye mitandao ya kijamii nipo pia, Facebook ni Golden Coin, Twitter Golden Coin 225 hivyo hivyo, lakini pia nipo kwenye TikTok na mitandao mingine yote. Yote ni Golden Coin 225. Kwa hiyo support naomba tu followiane.
Yes, muhimu sana, muhimu sana. Sema mimi pia Malia nimependa sana hiyo nyimbo, nimependa nyimbo zake.
Yes, man.
Asema mimi dogo Duli kutokea na Sindi, huyo Ligo yuko vizuri na mimi nina ngoma yangu vipi? Inafikaje huko? Hiyo inabidi tuchekiane ili iweze kufika. Haina shida, sisi tunapokea ngoma zote.
Yeah, sure.
Anasema baadhi ya wasanii wakifanikiwa wanasaliti kwao, yeye yupo kundi gani?
Yeah, okay. Sidhani kama kuna mkataa kwao ni mtumwa. Hakuna anayekataa asili yake. Yaani leo ukiniuliza kabila langu nitakwambia hivyo, sema ni Tanzania. Mimi kuwepo huko haimaanishi nakataa kwetu. Na nawakilisha nyumbani, lakini mwisho wa siku leo ukiniambia nawakilisha wapi, nawakilisha Nachingwea.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo niko nyumbani still.
Mwalimu Nyerere alitutoa kabisa
Alitutoa kabisa huko yani. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Nachingwea, na ikitokea wanasema simama watu wa Nachingwea ambao mnaibeba Nachingwea, mimi naibeba Nachingwea.
mazima mazima. Anaitwa Mohamed Segele, kijana kazi yake ni mzuri. Anasema asijikubali mapema awachie wadau wake. Anasema akijikubali atapotea. Anataka ili unasema anakupa ile alarm kwamba huko usije uka wenyewe, lakini kwa muda ulionao ungekuwa ushapotea kitambo sana.
Yeah. Yeah. Ukajimwamba fanya. No. Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kitambo. Na kwa aina wanamuziki ambao wamefanya kwa umri wako hawapo.
Yeah. Hawapo, yeah, sure. Ni kweli kabisa.
Hawapo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hakuna ambaye yupo amefanya muziki mpaka sasa.
Wapo lakini moto wao inawezekana ukawa sio.
Kwa kwetu hapa wasanii ambao Wanaofanya kwa muda huo ni FK
Ndio.
Nashi kama amesizi.
Kama amesizi hivi.
Mimi ninazo lakini ziko ndani tu.
Ziko ndani, ndio, ndio, okay.
Ni watatu tu wanachingwea. Spizi naye kitambo zaidi.
Ni kitambo zaidi. Na bado ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto mno ila wachache.
Moto. Sasa kwa ni wachache lakini wengi walikuja. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana nashukuru.
Nishukuru sana. Tuendelee kusikiza kodi ya kijana, lakini kazi zikitoka kama kawaida tutakuja kwenye Dokezo Sunset, tutaendelea kuanikiza na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Pamekuwa nyumbani, nashukuru sana, asante sana.
Bwana, kwa dakika moja ningemsalimia ndugu yangu hapa.
Okay, alright, alright.
Bwana ni aje?
Fresh kabisa.
Bwana unaitwa nani? Bwana naambia ndugu yako huyu, ndugu yake Rigo hapa ameniambia ni brother, unaitwa nani ndugu yako?
Yeah, kwa majina naitwa DirectorDeemazon.
Deemazon. Bwana, unajikita kwenye nini hasa? Tuende moja kwa moja kwenye majukumu yako. Kwenye director, una director una mambo mengi ndugu yangu.
Eh,
Director wa nini ndugu yangu unajihusisha nao hasa?
sahihi kabisa. Mimi najishughulisha na masuala ya production za video, music video.
Ndio.
Mm.
Okay, na kwenye issue za video Nachingwea ni moja ya changamoto kubwa sana na kuna madirekta wachache sana. Kwa ufupi, ujio wako umeongeza madirekta wengine. Kipi cha tofauti ambacho utakuja nacho ambacho kitasaidia muziki wa Nachingwea kusogea ama kwenye tasnia zingine za movie na kadhalika, kwa maana naamini unagusa engo zote. Nini ambacho unategemea kwa Nachingwea utaletea, utaongezea ladha ipi ambayo itaongeza ile ari na kazi kuongeza ubora?
Kwa upande wa video production, mimi nimekuja na new ideas, script za kwenda shule, yani tutakapoingia location tutakuwa na script, uandishi wa script, location nzuri, kazi zitakuwa nzuri zaidi, quality kubwa katika production ya video.
Yes, kuna changamoto kubwa sana ambayo inajitokeza, video nyingi zinakuwa kavu sana. Video inakuwa kavu. Unajua nafikiri umeelewa ninavyozungumzia video inakuwa kavu.
Ndio.
Na umejipangaje sasa kuhusiana na hilo, lakini pia ujio wa, unajua dunia imeenda mbali sana. Watu wanataka kufanya lakini kama hawaendani na kasi ya dunia inapotaka. Ni kama sample, mtu anakuletea video 2023 lakini material na sample alizozitumia ni za mwaka 1997. Hii kwako ikoje na umejipangaje katika hilo?
Kwenye hilo labda niseme nipende kuwaambia wana Nachingwea kwamba wasubiri kazi itakapotoka. Wasubiri kazi itakapotoka.
Okay, na inawezekana unaweza ukazungumza kwamba kuna kazi yoyote msanii yote ambayo wanachingwea ambao Tanzania ambao wategemee soon kuiona kutoka kwako bwana.
Yeah. Yeah, tayari. Niko mbioni kuanza kushuti kazi ya msanii wanamuita Dox. Msanii wa Singeli Dox, yeah.
Dox msanii mkubwa sana Nachingwea.
Yeah, Doxy na mwingine nimepata kazi mbili kwa Doxy na G2P.
Jitupize Don.
Yeah, G2P the Don.
Yes. Basi nafikiri tutakuona hapo. Na umeonaje Nachingwea kwanza ndugu yangu bwana? Naona mgeni umekuja Nachingwea. Umeonaje Nachingwea ndugu yangu?
Nimefurahi Nachingwea pazuri, mazingira mazuri, location za kutosha, labda kama hawajawahi kuzitumia madirector huko, yani kuna ile unajua unaishi mazingira lakini umeyazoea wewe kila siku. Anapokuja mgeni anatembea huku na kule, anagundua kuna vitu ambavyo vipo ila ameshindwa kuvitumia tu.
Na hilo sasa inategemea ni jicho.
Yeah.
Unajua kwenye kila kitu kuna jicho.
Sahihi.
Kuona kwamba ukiwa mwandishi wa habari unakuwa na jicho la habari kwamba kila kitu hapa ni habari. Sasa hilo ni jicho la kidirector kwamba unaona hapa kuna kitu cha msingi. Maana mimi nikukaribisha Nachingwea na karibu sana Nachingwea FM. Kwa mara ya kwanza umepata fursa na tunakukaribisha. Wasanii wana changamoto zao, wavumilie, lakini pia unajua wanahitaji kujifunza, na wewe ni director utasaidia kuwafundisha kwa sababu ya uzoefu wako.
Yeah.
Kwa uzoefu sasa tuende hapo. Ushafanya kazi wapi na wapi? Kwa mtu mwingine pia hapa akipata tujue uzoefu wako wa kazi, hii msaidie. Unajua unawezekana unajua director kumbe ndo unaanza mzee wangu bwana, unaanza hapa.
Sahihi. Mimi nimefanya kazi ya Bravo GCB, msanii ambaye sasa hivi anamilikiwa na Gachi B.
Okay, gachi gachi.
Outside Freestyle nilifanya mimi. Alafu nimefanya kazi ya Hans Lee ambaye yuko chini ya lebo ya MSG.
Okay.
Nyimbo inaitwa Sawa. Baada hapo nimefanya kazi na Rich Star ambaye yuko chini ya lebo ya MSG.
Okay. Ndio.
Ukiingia YouTube ukazipata.
Wananzengo wanataka kuolewa, wananzengo na mambo mengi bwana. Wananzengo waishi. Wanauliza mnaishi wapi bwana? Mnaishi wapi? Swali lingine limeulizwa, mnaishi wapi bwana? Sasa sio unakuja kulijibu Lego. Ligo. Bwana mimi nikushukuru sana.
Shukrani, shukrani sana. Mimi naomba ushirikiano na Nachingwea, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo mtu anapotaka video ataniona, tutafanya kitu.
Bwana wewe unaweza kupa Mwamba akasema anapatikana wapi? Unaweza kupata namba kwa sababu kazi yako inahitaji mawasiliano zaidi ya simu.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Msanii mtu anasikiliza muziki kule, lakini wewe kazi yako imekuwa fursa hiyo hapo mwanangu.
Sahihi.
Utembee nao, toa namba za simu hapo, fursa hiyo.
Namba zangu za simu ni 07 17 98 56 55. Nitarudia 07 17 98 56 55. Director Deemazon.
Deemazon, asante sana bwana Deemazon.
Shukran, shukran.
Wala tumemsikiza Deemazon hapa, mkali wa hizi kazi, yeye ni director, ana shoot video kali za kijanja. Unajua changamoto kubwa ni kwamba video nyingi zimekuwa kizamani sana, na shida sio kwamba watu hawafanyi, material imekuwa changamoto sana. Video ngumu, nakwambia ngumu kama dona. Video kavu, video kavu ndugu yangu, video kavu. Sasa video inakuwa kavu wakati watu wanataka vitu laini laini, video ionekane iko na muonekano unaoendana. Kama ni hip hop basi ionekane hip hop, kama ni singeli basi ni singeli, kama ni bongo flava ionekane mandhari ambayo kimsingi. Lakini siku hizi watu wanaenda na mambo ya high quality, mambo ya high definition, unajua? Kwa hiyo mambo ya HD hayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo quality pia ni jambo la msingi sana. Jamaa yuko vizuri, namba katoa hapo, mtamtafuta. Sawa, kwenye namba. Unaifahamu namba yake? Rudia hapo. Rudia namba. Kuna mtu anataka urudie namba bwana.
07 17 98 56 55.
Tena.
07 17 98 56 55. Director Deemazon.
Asante sana. Bila shaka ndugu yangu hapa anasema nirudie, amepata hiyo namba na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Vyovyote vile ndugu yetu huyu Deemazon amekuja Nachingwea, tumpokee vizuri, tumuoneshe ushirikiano. Kuna jambo la kujifunza, tujifunze, tupunguze ujuaji. Ujuaji, hakuna ukomo wa kujifunza, na ndio maana akasema elimu ni bahari. Sasa tukijiwekea ukomo wa kujifunza, tukajifahamu mimi najua, wewe ndio director, unajua kuna mambo unajua, unayojua. Hakuna ukomo wa kujifunza. Watu wapya wanapokuja basi tujishikane nao tujifunze jamani. Tusiweke ujuaji kama unajua, ndio unajua, unajua kujua vitu vyote. Diamond Platnumz anajifunza kila siku, madj au madj wakubwa wanajifunza, madj kina director Ken, Anskana, kina nani wanajifunza kila siku. Sasa wewe ndugu yangu director kaja, mumshirikiane naye, sio majungu tena. Sio kuwa unamkwepa mnafanyia madirector tafadhalini. Mtu mgeni akija mnashirikiana naye mnajifunza. Mimi nawaibia hapo. Ndio unachukua material hapo unaondoka nayo unaenda mjini. Sasa tukianza ukija watu hapo mnaanza unajua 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 zinakuwa nyingi, tutashindwa kujifunza, tutashindwa kupiga hatua. Watu watakuja, watu wataondoka, sisi tuko vile vile. Nafikiri nimemaliza mimi. Ndugu yangu mnakaa wapi ndugu yangu? Ukaniuliza swali ndugu yangu, kana nikita kana nachamba watu.
Tupo Kilimani Hewa panaitwa ile, nafikiri ni eneo la Kilimani Hewa, lakini tupo around Nachingwea Day Secondary pale.
Asante sana.
Wasikubambie ba kwenda unakwenda mbio mwendo wa defender, hata mapenzi yake hoja yananifanya nishindwe jenga. Na mimi muhuni solo nawaza kuwa pretender. What is love? Baby don't hate me.